Inaweza ikawa ni taarifa ambayo imekuja kwa kile ambacho ni kama vile kilitarajiwa kwa siku za hivi karibuni, kutokana na jinsi ambavyo ilikuwa ikiendelea na ni kutokana na jinsi ambavyo ilikuwa inatokea. Tunaweza tukatumia kauli hiyo kusema hivyo kwamba hiki ambacho kinatokea na hiki ambacho kimetokea pengine kwa kiasi fulani ama kwa namna fulani tulitarajia kiweze kutokea kutokana na jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa. Hapa nazungumzia kocha wa Simba Pablo Franco ambaye baada ya mechi ya nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup kati ya Yanga pamoja na Simba katika dimba la CCM Kirumba kule jijini Mwanza, matokeo ambayo waliyapata Simba hayakuwafurahisha mashabiki kiasi cha mashabiki wengi kuweza kutoa mapovu yao na kuweza kusema kuwa hawamhitaji tena kocha Pablo Franco kwa sababu hawaelewi kile ambacho anakifanya, na hiyo ilipelekea mchezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji kutoa maagizo na kutwiti kusema kuwa bodi ifanye maamuzi magumu. Sasa maamuzi magumu hapana shaka ndiyo haya, ama haya yanaweza kuwa mojawapo ya maamuzi magumu. Taarifa ambayo imetolewa na klabu ya Simba kwamba klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa timu hiyo Pablo Franco Martin. Katika kipindi chake kocha Pablo ameiwezesha timu yetu kutoa ubingwa wa kombe la Mapinduzi na kufika robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ameendelea kusema kuwa uongozi wa klabu ya Simba unamshukuru kocha Pablo kwa mchango wake ndani ya klabu yetu. Katika kipindi chote cha kumalizia misimu, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Selemani Matola. Vile vile klabu imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha wa viungo Daniel D Castro Reyes. Klabu inatakia kila heri kocha Pablo Franco na mtaalamu wa viungo Daniel Castro katika majukumu yao mapya. Simba nguvu moja. Barbara Gonzalez, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, tarehe 31 Mei 2022. Taarifa hiyo ikiwa imetolewa hivyo juu ya maamuzi hayo ambayo yamefikiwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Maamuzi hayo unayazungumziaje kama mdau na mwanasoka kwa ujumla juu ya hichi ambacho wamekiamua Simba Sports Club? Yamekuja wakati sahihi ama yalitakiwa awezi kupewa muda? Kwa sababu Pablo Franco ni mmoja kati ya makocha ambao wakati wanakuja alikuwa ni moja ya makocha ambao walisifika sana kutokana na CV yake, lakini pia kwa kocha ambaye ni kocha ambaye ana nani fulani kubwa hivi, ana rekodi fulani ama historia fulani pana kutokana na kuwepo pale Real Madrid, lakini pia vilabu vingine nchini Hispania. Inawezekana falsafa ya soka la Afrika na mazingira ya Kiafrika yamemshinda kocha huyu hadi Simba kuweza kufikia maamuzi hayo baada ya kutoridhishwa na kiwango chake. Yote hayo unaweza ukawa sehemu ya kutoa maoni yako wakati huu. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Top Scorer, futa jezi zangu namba 7 mgongoni, Emmanuel Charles. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.